Sisi tunatambua sana, kwanza kabisa tunatambua jamii zote za Jamhuri ya Kenya kwa sababu nchi yetu ni moja, na tukasema tutaondoa ule ubaguzi ambao tumekuwa nao na matatizo ambayo yamekuwa yakipatikana sehemu zingine, sana sana hapa kaskazini mwa Kenya. Na changamoto moja ambayo imetatiza wananchi wa hapa Moyale na sehemu zingine za kaskazini mwa taifa letu la Kenya imekuwa shida ya vitambulisho ya vijana wetu. Mnajua ya kwamba kuanzia mwaka ambao ni mwaka jana, Rais ametia kidole sheria mpya ambayo imeondoa ule utaratibu ulikuwa unatumiwa hapo awali ambao ulilazimu vijana wa Moyale, vijana wa kaskazini kwa Kenya, vijana wa pwani kupata matatizo kupata vitambulisho, wanachukua muda mrefu, ili hali ni Wakenya kama Wakenya wale wengine, lakini wanachukua muda mrefu kupata kitambulisho kwa sababu ya utaratibu ambao haukuwa unatumika katika sehemu zingine za Kenya. Rais akasema Kenya yetu ni taifa moja, ile utaratibu unatumika na mtu ya Moyale, mtu wa Mandera, mtu wa kule Mombasa, iwe ndio utaratibu inatumika Nyanza, Rift Valley, Central na kila sehemu ya Kenya, kwa sababu nchi yetu ni taifa moja. Na mimi nimeelezwa ya kwamba gavana amenieleza vile hiyo mambo ya vetting imetolewa. Sasa watu wengi wameanza kupata vitambulisho, sana sana vijana, na kumekuwa na program ambayo imekuwa imeendelea, na nataka nihakikishie nyinyi tutaendelea na hiyo program. I'm told just in 2 weeks we were able to register nearly 15,000 new people with IDs in this area.